Yesu akalia kwa sauti kubwa, "Baba, mikononi mwako naweka roho yangu." Alipokwisha sema hayo, akakata roho. Hapo yule jemedari alipoona yaliyotukia, akamsifu Mungu akisema, "Hakika huyu alikuwa mtu mwema." Watu wale wote waliokuwa wamekusanyika hapo kwa ajili ya tukio hilo, walipoona yaliyotukia, walirudi makwao wakijipiga kifua kwa huzuni. Marafiki zake wote pamoja na wale wanawake walioandamana naye kutoka Galilaya walisimama kwa mbali kutazama tukio hilo. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yosefu, mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathaya. Alikuwa mtu mwema anayeheshimika. Alikuwa akitazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika chama chao. Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa. Alafu walirudi nyumbani, wakatayarisha manukato na marashi ya kupaka mwili wa Yesu. Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria. Bwana alibariki neno lake. Naomba tuunganishe tena na Mithali 16 ama Proverbs 16 verse 1 inasema, binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa Kiingereza ni we may make our plans but God has the last word. Tupate kuomba. Baba, nashukuru, nasema asante ni kwa ajili ya mchana wa leo Bwana. Asante Baba, umekuwa mwaminifu, umekuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii Mfalme. Tazama, imefika wakati tupate chakula cha mchana ambalo ni neno lako. Baba, naomba ushuke upate kutuongoza, upate kutuelekeza kwa njia inayofaa Bwana. Neno hili Mfalme ikawe ni neno la kutujenga, ikawe ni neno la kutuinua, neno la kutufariji, neno la kutusongesha mbele Mfalme. Nikiondoa kila nguvu zote za giza na kuonekana ukuu wako Baba kutawala Mfalme. Na kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe. Leo ni kipindi hii ni kipindi ya
Chakula cha mchana.
kipindi hii ni kipindi ya watoto. Hata mtu inakuja kwa mtihani. Na chama tena mlisoma. Kipindi hii ni kipindi ya Pasaka ambayo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu. Na mimi kwanza naanzianga kushukuru Mungu. Maana kama sio yeye alijitoa, akaacha yote ya mbinguni, akaacha hiyo furaha yote ya mbinguni, akaacha yote mazuri, akakuja akateseka huku ni kwa ajili yetu. Kama sio yeye, mimi na wewe tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ama ingerudi wakati wa Musa, unajua walikuwa wakikosea hapo kwa hapo kifo inasimama. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alipokuja akasulubishwa ni kwa ajili yetu, neema ilikuja. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza pata muuaji ameokolewa, amebadilika. Kwa Biblia tunaona Saul aliokolewa akabadilika akakuwa Paulo na akaokoa roho mingi, maana neema ilikuwa. Lakini ingekuwa wakati wa kitambo, si angeuliwa venye hata yeye ameua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwizi anafanya nini? Anabadilika ama neema iko. Unapata wewe uko ndani ya kanisa, wewe ni mwizi, lakini neema inafanya nini? Inakuokoa. Lakini hatuko hapo, tuko kwa kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema hivi, unapoona kitu Mahitaji yetu yapokelewe kupitia neema ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini haya mahitaji yako yatapokelewa aje sasa unarudisha Yesu msalabani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo uangalia yale mapigo, uangalia yale Yesu alipitia, ndiposa akuja afanye nini? Akuokoe. Bwana asifiwe. Na wewe ukiokolewa uko, wewe ukiokolewa uko, wewe ukionya onye, ndiposa ufanye nini? Upokee neema ikupeleke mbele. Bwana asifiwe. Ukiona katika fungu lenye nimelisoma, yeye alisema nini? Na Yesu kaikoa roho yangu. Bwana asifiwe. Na haya siku ya leo jinsi tunakumbuka kufa na kufufuka kwake, si Yesu akaokoe roho zetu. Bwana asifiwe. Kila hitaji uko nayo, si Yesu siku ya leo akafanye nini? Akakuokoe. Bwana asifiwe. Maana yeye alimuokoa, ndipo akakata roho, akakata roho. Na wewe ni kitu gani utasimama useme Yesu akuokoe hata katikati ya maadui, hata katikati ya mahali unafanya kazi, hata katikati mahali uko, hata hapa utasema Yesu simama uniokoe, Mungu simama uniokoe. Unajua wao walishuhudia, kumbe huyu alikuwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Kulikuwa na giza, haijawahi onekana. Hata wewe unaweza ukasimama, Yesu nasimama okoa huyu mtoto apone, na mtoto ambaye alikuwa ako na ukoma ameugua, maana umelitaja jina la Yesu, anasimama anaokoa, na watu anathibitisha, anasema kweli huyu Mungu anaishi ndani yake. Bwana asifiwe. Maana si tunaimba wimbo Yesu, Mungu anaishi ndani yake, Yesu ndiye anao. Ukiamrisha hiyo kitu na itii kwa jina la Yesu, na itii mbele ya even in a crowd, ndio watasema washuhudie kweli huyu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Ni jambo gani kama wewe, kama unafuata msingi wa Kristo, unafuata huyu Yesu, utasimama useme ya kwamba na hili jambo lifanyika kwa jina la Yesu Kristo na itii. Nayo ikitii, wainuka washuhudia ya kwamba kuna Mungu anaishi, na ndio utapata umekomboa roho mingi, roho mingi. Maana huo wakati kuna wale waligeuka wakafuata wale wa mitume waliobaki. Bwana asifiwe. After that giza, after hiyo earthquake, kuna wale walibadilika. Bwana asifiwe. Na hata wewe siku ya leo, kuanzia leo, mimi na wewe na ule mwingine, si tutukuze huyo Mungu, ndio tukabadilishe roho mingi. Maana tumeweza kufanya nini? Kuwa wafuasi wa Yesu, ndio wengine watufuate. Bwana asifiwe. Sasa wenye tumeambiwa tukue watu wa mienendo mizuri, matendo mazuri, tusirudishe Yesu msalabani. Na sisi pia tufanye nini? Tukue mwenendo mzuri ndio tukabadilisha roho mingi. Bwana asifiwe. Ukaonyeshana ushujaa wako. Maana aliyemwonga ataenda wapi? Aliyemwonga ataenda wapi? Jehanamu. So onyesha ujasiri wako kupitia Yesu Kristo ambaye anaomba ndani yako, Roho ambaye anafanya ndani yako, na Mungu ambaye anaishi ndani yako. Na utabadilisha roho mingi. Bwana asifiwe. Mimi sionagi baraka kubwa ya mtumishi huku duniani bila kubadilisha roho za watu watoke duniani wakuje kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kifungo ya kwanza inakuanga hivi, hata ukifika pale utasema nilikuwa mtumishi, utaulizwa hivi, ulibadilisha roho ngapi? Bwana asifiwe. Ulibadilisha roho ngapi? Maana Yesu alipokuwa huku duniani, ishara na miujiza ziliandamana na yeye na akabadilisha roho mingi. Na pale wale wako wanaamini pale Kalvari, na wakati alisema na Mungu upokee roho yako, na kukatingizika na kukakuwa na giza. Walienda nyumbani Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu.
Sio mimi ninayefanya,
Fanya ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Baba uishiye mbinguni, unayetupenda na kuja mbele yako nikiamini ya kwamba ukiwa mtetezi. Ni wakati ulio mwema ambao tunasimama kwa ajili ya kufariji wale ambao wamefungiwa, huku miongoni mwetu tukiwa na wagonjwa, tukiwa na wale ambao wako na maumivu. Unajua, ibada ya siku ya leo tunapoifunga, tunaikabidhi mkononi mwako ya kwamba unaenda kufunga hiyo njia ya kuzimu ambayo inainuka mbele yetu haitakuwa na uwezo, wala roho ya kuzimu ya kutumiwa waliokufa walio ndani ya ndoa. Najitenganisha na kila roho ya vita, roho ya majaribio, roho ya kisa inayosimama katika jina la Yesu. Nguvu za giza za kuinuka ndani ya familia zetu unaiondoa katika jina la Yesu. Roho ya kisa inayosimama kufunga juu ya baraka ya mikono yetu unaenda kuiondoa katika jina la Yesu. Roho za vita zinazoinuka ya kwamba waweza wakasafiri unaenda kuondoa unapoikemea katika jina la Yesu. Tazama na wakabidhi mkono mwako nikiamini usimama ukiwa mtetezi, utete na hizo roho ambazo huwa zinasimama ya kwamba waweza wakaolewa katika jina la Yesu. Hizo nguvu za kisa za utasa zilizotanda ya kwamba waweza wakapokea watoto unaenda kuiondoa katika jina la Yesu. Nguvu za kisa ambazo huwa zinasimama kwa ajili ya kulazimishwa kutoa hizo mimba unaenda kuiondoa katika jina la Yesu. Tazama na wakabidhi mkono mwako nikiamini usimama kwa ajili ya kufungua hizo ni laana ambazo zilikuwa zinatufunga juu ya baraka, kwamba tuweze tukafikia hiyo baraka ilikuwa ni ukuta ambao unajichenga mbele yetu. Leo tunaubomoa katika jina la Yesu. Waume waliokimbia wakajificha wanaenda kuwarejesha katika ndoa, maana wewe mamlaka kujificha, bali naachilia roho wa vita mahali wamejificha katika jina la Yesu. Unapowarejesha katika familia zao, nao watashukuru wakisema unastahili. Maombi ambayo yaleta mbele yako na wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kukimbia, tunanasa hiyo njia ya kukimbia na kuiondoa ndani ya mawazo yao na akili katika jina la Yesu. Nguvu za kisa zinaweza mamlaka kuandama wala kutenganisha hizo ndoa, bali naiondoa katika jina la Yesu. Tazama ni wakabidhi mkononi mwako tukiamini yote yawezekana, maanake wewe ndio msaada ulikaribu pale wazungumzie iliyo mema, nao wakaliinua jina lako wakisema unastahili. Hatuna mwingine ila ni wewe, bali nakuja mbele yako nifungulishe wale wote ambao hawana kazi mikononi mwao waweze kupokea hiyo kazi, nao watashukuru. Wale ambao hawana kazi ya mikononi mwao ya kufungua, wanaenda kufungua kulingana na mapenzi yako. Fungulishe wadhamini ambao watakuwa msaada mbele yao. Kila mmoja anapopokea ushindi wa kusema asante, aweze kumkimbilia kwamba wewe unaweza. Simama udhihirishe kwa kila mmoja kulingana na mahitaji yake ya kila